Lakini kwanza ni taarifa ya habari. Msomaji ni mimi Phyllis Mwatee. Vikosi vya Urusi vilivyoko nchini Mali vikisaidia kulinda serikali ya kijeshi vimethibitisha kwamba vimeondoka katika mji wa kaskazini wa Kidal baada ya mashambulizi yaliyoratibiwa kote nchini humo na wapiganaji wanaotaka kujitenga na wanamgambo wa Kiislamu. Kundi la Azawad Liberation Front FLA linalotaka kujitenga limesema kwamba wanajeshi wa Urusi wamekubali kujiondoa na kudai udhibiti wa Kidal, wakitangaza sasa eneo hilo liko huru. Mali imekabiliwa na uasi kwa miaka mingi kutoka kwa waasi wanaotaka kujitenga kaskazini na makundi yenye uhusiano na Al-Qaeda na kundi la Islamic State. Siku ya Jumamosi, milipuko na milio ya risasi iliripotiwa katika sehemu nyingi za Mali ikiwa ni pamoja na mji mkuu Bamako. Mashambulizi pia yaliripotiwa katika miji ya kati ya Sevare na Mopti pamoja na Gao na Kidal kaskazini. Chansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema kuwa uongozi wa Iran unaidhalalisha Marekani kwa kuwafanya wajumbe wake kusafiri hadi Pakistan kisha kuondoka bila matokeo. Amesema wa Iran wana ustadi mkubwa katika kujadiliana, lakini vilevile ni wajanja wa kuepuka kutojadiliana. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amekutana na rais wa Urusi Vladimir Putin huko St Petersburg, akimwambia kuwa uhusiano na Urusi utaendelea kuimarika na kuelezea kama ushirikiano wa kimkakati wa kiwango cha juu kabisa. Aidha, Iran imetangaza kuwa majeshi ya ulinzi yatakuwa na mamlaka inayosimamia njia muhimu ya kimkakati ya mlango bahari wa Hormuz. Ikulu ya Buckingham imesema kuwa ziara ya kitaifa ya Mfalme Charles nchini Marekani inayoanza baadaye hii leo itaendelea kama ilivyopangwa, huku kukiwa na marekebisho madogo tu. Uamuzi huo ulifikiwa baada ya mazungumzo kufanyika kati ya pande zote mbili na baada ya kupokea ushauri kutoka kwa serikali, kulingana na taarifa ya Jumapili. Mshukiwa wa tukio hilo mwenye umri wa miaka 31 aitwaye Cole Thomas Allen alikamatwa eneo la tukio na anatarajiwa kufunguliwa mashtaka rasmi leo kwa kumshambulia afisa wa serikali ya shirikisho na kutumia silaha wakati wa tukio hilo. Huyu hapa Rais Trump akielezea kile alichoshuhudia.
I wanted to see what was happening, and I wasn't making it that easy for him.
Nilitaka kuona kinachoendelea.
See what was going on.
Kufikia wakati huo, tulianza kugundua kwamba huenda kulikuwa na tatizo kubwa, aina tofauti ya tatizo, hali mbaya na tofauti na kelele za kawaida kutoka ukumbi wa sherehe ambazo husikika mara kwa mara.
And by that time we started to realize maybe it was a bad problem, a different kind of a problem, a bad and different than what would be normal noise from a ballroom, which you hear all the time.
Nilikuwa nimezungukwa na watu wazuri na huenda niliwafanya wachukue hatua polepole kidogo.
And
Nilisema subiri kidogo, ngoja nione, subiri kidogo.
I was surrounded by great people. And more slowly, I said, "Wait a minute, wait a minute, let me see, wait a minute."
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuundwa kwa kikosi kipya cha kijeshi ili kuboresha usalama katika sekta yake ya madini. Kikosi hicho kinachofadhiliwa na Marekani na Umoja wa Falme za Kiarabu kinalenga kuajiri hadi maafisa 3,000 ili kusimamia na kulinda migodi. Isabela Mwagodi na maelezo zaidi.
Kikosi hicho kipya cha ulinzi wa madini kitachukua majukumu ya kiusalama ambayo kwa sasa yanatekelezwa na jeshi. Jukumu lake ni pamoja na kulinda maeneo ya migodi na kusindikiza shehena za madini kuelekea vituo vya mpaka. Maafisa wanasema mpango huo umeundwa ili kukuza imani ya wawekezaji na kuimarisha usimamizi wa serikali katika uzalishaji wa madini. Kikosi hicho cha maafisa 3,000 kinatarajiwa kuanza kazi ifikapo Disemba baada ya miezi 6 ya mafunzo pamoja na jeshi. Kongo ambayo ni mzalishaji wa pili kwa ukubwa wa shaba duniani ikiwa na akiba kubwa ya lithium, koltani na dhahabu, inapambana na makundi yaliyojihami kwa silaha katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini ambako ghasia zimesababisha vifo vya maelfu ya watu.
Ripoti kutoka Sudan zinasema kwamba shambulio la ndege zisizo na rubani la jeshi limeua watu 6 na kujeruhi wengine katika kambi ya watu waliokimbia makazi yao huko Darfur ya Kati. Kikundi cha watetezi wa haki kiitwacho Emergency Lawyers kinasema kwamba shambulio hilo liliharibu makazi vilevile katika kambi ya Al-Hamidia karibu na Zalingei. Kambi hiyo inahifadhi zaidi wanawake na watoto waliokimbia vita katika eneo hilo. Kundi hilo sasa linaonya kwamba shambulio hilo lina uwezekano wa kuzorotesha hali ya kibinadamu kutokana na kuvurugika kwa utoaji wa huduma muhimu. Na jeshi la Israel linasema kwamba limeanzisha mashambulizi mapya dhidi ya vituo vya Hezbollah katika eneo la Bekaa na maeneo kadhaa ya kusini mwa Lebanon licha ya mpango wa usitishaji vita unaoendelea. Hali hii inafuatia mashambulizi ya Jumapili yaliyowaua watu 14, idadi kubwa zaidi tangu makubaliano ya kusitisha vita yaanze mapema mwezi huu.
Hii leo Rais Joseph Aoun wa Lebanon amesisitiza tena dhamira yake ya kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Israel, huku akisema hatakubali makubaliano ya kudhalilisha. Hii inafuatia kauli za awali za kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem aliyesema kuwa kundi hilo halitaweka silaha chini na kutaja kuwa hatia ya kufanya mazungumzo na Israel na kuitaja kuwa kama dhambi kubwa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika Uganda kupitia Voice of Busoga, Voice of Muhabura na Voice of Karamoja. Nchini Kenya tegea sikio kupitia Nyota FM, Gulf Radio na Mmust FM. Nchini Tanzania yanapatikana kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Radio Kwizera, na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Liza Del Radio na Radio Muungano Beni. Aidha yako kwenye FM, YouTube, Facebook na tovuti yetu BBC News Swahili. Jioni hii watangazaji wako kwenye Dira ya Dunia ni mwenzangu David Nkya aloko Dar es Salaam. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Utanuia radhi leo sauti haiko katika ubora wake na mafua ya hapa na pale, lakini tutakwenda nayo tu hivyo mpaka tukamilishe Dira ya Dunia kwa leo. Nkya, kazi kwako.
Pole sana Caro, na nimeanza kukuia radhi mimi pia. Asante sana msikilizaji kwa kuungana nasi popote pale ulipo. Tuanzie huko Mashariki ya Kati ambapo kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema uongozi wa Iran unaifedhesha Marekani kwa kuwafanya wajumbe wake kusafiri hadi Pakistan na kisha kuondoka bila ya matokeo. Kiongozi huyo wa Ujerumani anasema haoni kama Marekani ilikuwa na mkakati wa kujiondoa kutoka vita dhidi ya Iran. Haya yanakuja huku rais wa Urusi Vladimir Putin akimweleza waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kwamba nchi yake itafanya kila iwezalo kuleta amani Mashariki ya Kati haraka iwezekanavyo. Zaidi na Isabela Mwagodi.
Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi aliwasili nchini Urusi mapema siku ya Jumatatu akitafuta uungwaji mkono kutoka Moscow, huku jitihada za kidiplomasia za kusitisha vita kati ya Marekani na Iran zikikwama. Araghchi aliwasili nchini Urusi alielezea waandishi wa habari kwamba matakwa yaliyopita mpaka ya Marekani yamesababisha mazungumzo ya amani kufeli huko Islamabad.
Hali hii imetoa fursa ya kufanya mashauriano na marafiki zetu wa Urusi kuhusiana na matukio yanayohusiana na vita katika kipindi hiki na kutathmini hali ya sasa. Bila shaka, uratibu wa lazima ni lazima pia utekelezwe.
Matumaini ya kuanzisha tena mazungumzo yalififia Jumamosi wakati rais wa Marekani Donald Trump alipofuta ziara iliyopangwa kufanyika Islamabad, Pakistan, ya wajumbe wake Pakistan mwisho mwa wiki, akisema baadaye kuwa ameelezea msimamo wa Iran kuhusu kusitisha vita, lakini bado hajaona Marekani ina nia ya dhati kuhusu diplomasia. Araghchi aliwapa maafisa wa Pakistan orodha ya matakwa ya Tehran ili ifikishwe Marekani. Matakwa hayo yalijumuisha masuala ya nyuklia na mlango bahari wa Hormuz. Muda mfupi baadaye, baada ya ujumbe wa Tehran kuondoka Islamabad, Trump alitangaza Jumamosi kuwa mjumbe maalum Steve Witkoff na Jared Kushner wangekuwa wanapoteza muda mwingi sana kwa kusafiri kwa ndege kwenda mji mkuu wa Pakistan. Kama wanataka kuzungumza, wanachopaswa kufanya ni kupiga simu tu, Trump alisema Jumamosi. Trump alidokeza kuwa Marekani ina kadi zote, wakati nchini Iran kuna mivutano mikubwa ya ndani na migawanyiko ya uongozi wao. Trump amesema kuwa kufutwa kwa safari hii hakuashirii kurejea kwa mapigano. Badala yake inaonekana ni ugomvi wa kimya utakaoendelea kwa sasa, huku Marekani ikiendelea kuzuia bandari za Iran na mlango bahari wa Hormuz ukibaki umefungwa kabisa. Kuhusu mazungumzo yoyote ya baadaye, Trump alisema kwa Wairani wanaweza kuja kwetu au watupigie simu. Araghchi wakati huo huo amejitosa katika jitihada kubwa za kidiplomasia akisafiri kwenda Oman, kurejea Islamabad, kufanya mazungumzo ya simu na viongozi wenzake katika kanda na kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Nalo jeshi la Israel limefanya mashambulizi mapya likilenga ngome za wanamgambo wa Hezbollah katika jimbo la Bekaa na maeneo kadhaa ya kusini mwa Lebanon licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Lebanon. Hapo jana Jumapili, mashambulizi ya Israel waliwaua watu 14 nchini Lebanon, hiyo ikiwa idadi kubwa zaidi ya watu kuuawa tangu kufikiwa kwa makubaliano hayo mapema mwezi huu. Rais wa Lebanon amesema hawatokubali makubaliano ya kufedhehesha. Anaarifu zaidi Esther Luambano.
Wizara ya afya ya Lebanon imesema kuwa mashambulizi ya Israel kusini mwa nchi hiyo yamesababisha vifo vya angalau watu 14 siku ya Jumapili na kujeruhi takriban watu 40, huku kukiwa bado na makubaliano ya kusitisha mapigano yanayoendelea nchini humo.
It's 20 hours.
Jeshi la Israel limesema kuwa lililenga kile ilichokitaja kama makundi ya kigaidi yanayorusha makombora pamoja na maghala ya kuhifadhia silaha yanayotumiwa na Hezbollah. Kwa mujibu wa masharti ya makubaliano hayo ya kusitisha mapigano ambayo yameongezewa muda hivi karibuni, Israel ina haki ya kujibu mashambulizi yanayotishia kutokea au yanayoendelea na imekuwa ikishambulia maeneo muhimu ndani ya Lebanon karibu kila siku. Awali jeshi la Israel IDF lilitangaza kuwa mmoja wa wanajeshi wake ameuawa na wengine 6 kujeruhiwa kufuatia shambulizi la ndege isiyo na rubani la Hezbollah kusini mwa Lebanon siku ya jana. Pande zote mbili zimekuwa zikishutumiana kwa kukiuka mara kwa mara makubaliano ya kusitisha mapigano. Wakati huo huo, mkuu wa chama kikuu cha wamiliki wa meli za mafuta Tim Wilkins, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Intertanko, amesema kuwa wanazidi kuiona hali hiyo kuwa ngumu zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda.
Firstly, there are the practical challenges, ensuring supplies of water, food, fuel and medicines alongside the management of garbage and waste on board.
Kwanza kabisa zipo changamoto za kivitendo katika kuhakikisha upatikanaji wa maji, chakula, mafuta, dawa pamoja na usimamizi wa taka na mabaki ndani ya meli.
What we're seeing is most ships to date have been managing. What we're seeing is most ships to date have been managing, but as the conflict goes on, then these sort of practical day-to-day challenges are becoming more difficult to overcome.
Hadi sasa tunachoshuhudia ni kwamba meli nyingi zimekuwa zikimudu hali hiyo. Hata hivyo, kadiri mgogoro unavyozidi kuendelea, changamoto hizi za kila siku zinazidi kuwa ngumu kuzishughulikia.
But as the conflict goes on, then these sort of practical day-to-day challenges are becoming more difficult to overcome.
Aidha, changamoto inayozidi kuwa kubwa kwa sasa ni usimamizi wa ustawi na hali njema ya mabaharia.
What we're seeing is most ships to date have been managing, sort of practical day-to-day challenges are becoming more difficult to overcome.
Kuna kiwango kikubwa cha wasiwasi, msongo wa mawazo na uchovu ndani ya meli kutokana na tishio la mara kwa mara kwa maisha yao.
There's a huge amount of What is becoming more significant challenge right now is managing the well-being and welfare of the seafarers. There's a huge amount of anxiety, stress, fatigue on board, owing to the constant threat of life.
Imekuwa vigumu sana kuwabadilisha au kupumzisha wafanyakazi hawa, huku wengi wao wakiwa wamekwama ndani ya meli bila uhakika wa lini wataweza kurejea majumbani.
It's been extremely difficult to relieve these crews while many are stuck on board with no certainty as to when they will be able to return home.
Chama cha wamiliki wa meli za mafuta kimesema kuwa zaidi ya meli 100 za wanachama wake kwa sasa zimekwama katika eneo hilo, zikiwa na maelfu ya wafanyakazi wa baharini wakiwa ndani yake. Daktari bingwa wa upasuaji kutoka Lebanon na aliyewahi kuwa waziri wa afya amesema kuwa mashambulizi ya Israel yameweka mzigo mkubwa kwa mfumo wa huduma za afya nchini humo, huku karibu robo ya idadi ya watu wakilazimika kuyahama makazi yao na wahudumu wa kwanza wa dharura wakiwa wamekimbia. Dr. Firas Abiad ameiambia BBC kuwa kuendelea kwa mzozo huo kunahatarisha upatikanaji wa huduma za afya.
Amazingly, our human resources are still there, although a large number of them are displaced themselves.
Inashangaza, rasilimali zetu za kibinadamu bado zipo, ingawa idadi kubwa wameathirika na kulazimika kuyahama makazi yao.
And we see that mass casualties, despite the fact that sometimes you have very high number of very high number of mass casualties, mass casualties, mass casualties.
Tunashuhudia pia kwamba licha ya kuwepo kwa idadi kubwa ya vifo vya ghafla katika baadhi ya nyakati, madaktari na wauguzi, hata wale waliokuwa nje ya zamu, walirejea kazini na kufanya kazi kwa bidii kubwa.
The doctors and nurses, even some of them who were off duty, came back and mass casualties, they were working very hard.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, bado tunayo akiba ya dawa zinazoweza kudumu kwa takriban miezi 2.
We do still have, according to the ministry, medications that can last up to 2 months.
Hata hivyo, hali hii kwa dhahiri inaleta wasiwasi mkubwa.
Clearly, this becomes a worry.